Wazazi wanapokuwa na mtotomchanga huwa wanajawa na hofu sana juu ya afya, mahitaji na vitu vingi kuhusiana na mtoto wao. Mara nyingi wazazi huwa wanajaribu kutumia mbinu ya kuhisi kwamba hapa mtoto atakuwa analia nini au ni kitu gani kinachosababisha alie. Lakini swali linakuja, je, utawezaje kumwelewa mtoto wako ambaye hawezi kuongea? Sasa wataalam wamegundua ishara ambazo watoto huzitumia kuwasiliana na wazazi wao. Inawezekana wewe mzazi ambaye una mtoto umekuwa ukiziona ishara hizi mara kwa mara na umekuwa ukizitafsiri ndivyo sivyo, au umekuwa ukishindwa kabisa kuelewa kwamba ishara hizi zina maana gani. Sasa leo ndio wakati mwafaka wa kuweza kuelewa kwamba ishara hizo ambazo watoto wamekuwa wakizitumia mara kwa mara zinamaanisha nini. Basi twende moja kwa moja kutizama ishara hizo na maana zake. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulitizama ni jinsi mtoto anavyolia. Unachotakiwa kujua ni kwamba kulia ni njia kuu ambayo watoto huitumia kuonesha mahitaji yao katika miezi 4 ya mwanzo, yaani kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 4. Sasa mzazi utajuaje kwamba hapa mtoto analia kwa sababu ya njaa, maumivu au kitu kingine chochote kile? Zipo aina 6 za uliaji kwa watoto wachanga na kila kilio kinakuwa na maana yake. Nisikilize kwa makini sana hapa ili uweze kuelewa. Kuna kilio cha kuita. Kilio hiki unakuta mtoto alikuwa mwenyewe kwa muda mrefu na sasa anahitaji mtu aje kumchukua ambebe. Aidha mtoto alikuwa amelala, sasa ameamka, anataka uje umbebe au anataka akuone pale alipo. Sasa hapa mtoto atalia mfululizo kwa sekunde 5 mpaka 6. Halafu anatulia kwa sekunde kama 20. Yaani kama vile anasubiria matokeo au mwitikio. Na mara nyingi anapoanza kulia kilio hiki cha kuita huwa hatoi sauti kubwa sana, inakuwa tu ni sauti ya kawaida. Sasa kama mzazi usipotoa ushirikiano, yaani mtoto asipoona kwamba hakuna mtu anayekuja wala anayemuitikia, hapa sasa ndo kilio kinaanza kuchanganya. Ndo mtoto anaanza kulia kwa sauti kubwa na kwa mfululizo. Kilio cha pili ni kilio cha njaa. Kilio hiki huwa kinaanza kama kilio cha kuita, yaani analia alafu ananyamaza. Sasa kama hautamchukua mtoto na kumlisha, kilio kitaongezeka na kuwa kikali sana. Pia katika kilio hiki mtoto atakuwa anazungusha kichwa chake na kutoa sauti za kung'atang'ata midomo. Sasa hapa hata umbembeleze, hata umletee sijui midoli, vitu gani, mtoto hawezi kunyamaza. Hapa mtoto anachohitaji ni kupata chakula ili njaa yake iweze kutulia na sio kumbembeleza. Kilio cha tatu ni kilio cha maumivu. Kilio hiki huwa kina sauti ya juu sana ambayo haibadiliki, na kuna muda kutakuwa na milipuko ya vilio, yaani kilio kinazidi kuongezeka. Hii inamaanisha kwamba maumivu yanakuwa yanamzidia. Hapa ndo unakuta mtoto analia sana, hata abembelezwe vipi anyamazi. Unakuta saa nyingine wazazi wanahisi labda ni joto, mtoto anaogeshwa, anatoka nje, anazunguka naye, lakini ndo kwanza kilio kinazidi kuchanganya. Hapa inakuwa kuna sehemu ya mwili wake mtoto inamuuma. Lakini pia kama mtoto anakuwa na ugonjwa fulani ambao unamletea homa, anaweza kuwa na aina hii ya kilio, lakini sauti inakuwa ndogo kwa sababu anakuwa hana nguvu ya kutosha kutoa sauti ya juu. Lakini pia kuna kilio kwa sababu ya taratibu za kimwili kama vile gesi tumboni, haja ndogo, haja kubwa. Hivi vyote vinaweza kumletea mtoto usumbufu na kumpelekea alie. Aina hii ya kilio huwa inafanana na kunung'unika au kuugulia. Unakuta mtoto analia kama ananung'unika fulani hivi au anaugulia ugulia. Aina ya tano ya kilio ni kilio cha usingizi. Kilio hiki hutokea pale mtoto akiwa anataka kulala lakini anashindwa kutokana na sababu mbalimbali, labda kuna makelele au hajabebwa mgongoni, na kilio chao kinakuwa na sauti kama ya kukereka hivi na yenye manung'uniko ndani yake, ikifuatiwa na miayo.
Na pia katika aina hii ya kilio, mtoto huwa anafikicha macho na masikio. Kwa hiyo ukiona mtoto analialia huku anafikicha fikicha macho, mara anafikicha masikio, mara miayo inafuatia, jua kabisa kwamba hicho ni kilio cha usingizi. Aina ya sita ya kilio ni kilio kinachotokana na usumbufu fulani anaopata mtoto. Hiki ni kilio cha hasira na huwa kinajirudia baada ya muda fulani. Unakuta mtoto analia, unambembeleza ananyamaza, baada ya muda anaanza tena analia, hivyo hivyo. Sasa hapa inawezekana mtoto anajisikia baridi sana au joto au kuna kero yoyote ile ambayo inamsumbua mwili wake. Pia watoto wachanga huwa wanalia endapo wanataka kubadili mazingira au wamekereka. Labda amechoka kukaa kitandani kwa muda mrefu, kwa hiyo unakuta ukimbeba ukatembea tembea naye nje, mtoto ananyamaza. Kwa hiyo hizo ni aina mbalimbali za vilio kwa watoto. Kuwa makini sana katika kutofautisha vilio ili uweze kujua mtoto wako anataka nini. Na mbinu nyingine ya kuweza kumwelewa mtoto wako ni kuangalia ishara za mwili wake. Lugha ya mwili huwa inaeleza mambo mengi sana kuhusu mtoto wako. Ishara ya kwanza ambayo imekuwa ikionyeshwa sana na watoto wachanga chini ya miezi 2 huwa ni kujikunja mgongo. Ishara hii inamaanisha kwamba mtoto ameshiba. Na kama ukiona mtoto anafanya movement hii wakati wa kula, hii inaweza kuwa ni dalili ya kutaka kubeua au kucheua. Na kama mtoto ana umri zaidi ya miezi 2, ishara hii huwa inamaanisha kwamba amechoka au hajisikii vizuri. Kwa hiyo kuwa makini sana unapoona ishara hii kwa mtoto wako. Ishara nyingine ni kuzungusha kichwa. Hii ni ishara ya kutulia kwa mtoto. Anaweza kufanya kabla ya kulala au kwenye watu ambao hawafahamu. Pia kuna hii ishara ya kukunja ngumi, na mara nyingi watoto wachanga huwa wanapenda sana kukunja ngumi. Hii ni ishara ya njaa. Sasa kama ukigundua mapema, unaweza kuzuia vilio vya mara kwa mara vinavyosababishwa na njaa. Kwa hiyo unapoona ishara hii, jitahidi kumnyonyesha mtoto wako mara kwa mara mpaka ashibe. Ishara nyingine ni kunyanyua miguu. Hii ni ishara ya maumivu ya tumbo. Kwa hiyo mtoto hapa anakuwa anajaribu kupingana na maumivu na kutafuta nafuu. Muda mwingine anaweza kuwa ananyanyua miguu huku akijikunja kunja. Kwa hiyo unapoona hivyo, jua kabisa kwamba mtoto anaugulia maumivu ya tumbo. Ishara nyingine ni mtoto kunyanyua mikono juu. Hii inaweza kumaanisha kwamba mtoto amepata hofu au uoga. Na hofu hii inaweza kusababishwa na sauti kubwa, mwanga mkali au kuamshwa ghafla. Na katika hali hii mtoto anakuwa anahitaji kutiwa moyo. Kwa hiyo unapoona mwanao amenyanyua mikono yake ghafla, jitahidi sana kumtia moyo kwa kumbembeleza bembeleza na kumpoza na maneno. Ukifanya hivyo, utampa tulizo la moyo na kumhakikishia usalama wake. Madaktari wa watoto wanashauri wazazi wawe wanazungumza na watoto wao mara nyingi iwezekanavyo, hata kama unahisi kwamba haelewi chochote, lakini mazungumzo na mtoto wako yana maana kubwa sana.